Akijibu mapigo ya kauli ya afisa habari wa timu pinzani kwa maana Young Africans, watani wao wa jadi Ali Shabani Kamwe, alipoeleza kwamba Ahmed Ally anapaswa kuizungumzia Simba Sports Club na anapaswa pia kuacha mara moja kudili na Young Africans, kwani kazi ambayo imemfanya awepo Simba ni kuisemea klabu hiyo na si Young Africans. Na hili limekuja mara baada ya Young Africans kushutumiwa au kuwa katika allegation ya kutengeneza mazingira ya upangaji matokeo na kikosi cha Singida Black Stars, ambapo katika mchezo uliopita, ambapo mchezo huo Young Africans iliibuka na ushindi wa goli 2-1, ambapo goli mbili hizo zilikuwa ni goli mbili ambazo zilipatikana kipindi cha kwanza na goli moja lilipatikana kipindi cha pili kwa upande wa Singida Black Stars. Of course, sasa hoja ikawa ni kubwa sana, hoja zikawa zina watu wakawa katika mashaka makubwa sana, ni kwa nini Singida Black Stars ilibadilisha kikosi cha ushindi hadi kwenda kuweka hadi kocha kuweza kuweka kikosi ambacho ni dhaifu, yani first 11 ya Simba Sports ya Singida Black Stars ni first 11 ambayo ni very weak, ni first 11 ambayo of course ni very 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 weak, na ilikuwa ni dhaifu kweli kweli. So far tukizungumzia hilo ama kwa mustakabali huo, tunapata kujua kabisa ama tunapaswa kuona kabisa kwamba of course kuna vitu ambavyo havikuwa sawa, yani mchezaji kama Marouf Tchakei, lakini mchezaji kama of course wachezaji backline nayo jinsi ambavyo ilikuwa disintegrated, we don't know what happened, lakini in fact it was just like game fixing, yani ilikuwa ni kama match fixing.